Kocha, habari za muda huu?
Salama, habari yako?
Nzuri sana. Bwana, ni furaha kubwa sana leo umepata mchezo wa kirafiki huku ukiwa kwenye fursa nzima ya kwenda kukionyesha kile ambacho Geita Queens watu wanakitarajia. Mchezo wa kirafiki ulikuwa namna gani kwako?
Mchezo wa kirafiki ulikuwa ni mzuri, tumepata kipimo sahihi cha timu ambayo inashiriki ligi kuu, ni kongwe. Kwa hiyo kilikuwa ni kipimo sahihi, na mpira kama ulivyoona vijana wamepush kadri ya uwezo wao, tumetengeneza clear chance kama nne, lakini tukashindwa kuscore. That means tumeweza kugundua weakness yetu iko wapi. Kwa mantiki hiyo basi tunaenda kufanyia kazi hususan upande wa striking force, ili siku nyingine au kwenye game nyingine tukipata nafasi kama hizo basi tunaziconvert zinakuwa ni magoli.
Nyankumbu Stadium umekuwa ni uwanja ambao mtu akija atoki. Pengine watu watarajie nini kutoka kwenu Geita Queens, kwamba hata wale wakubwa wanaokuja pia hapa hawatoki, japokuwa nyinyi leo kidogo mmechomolewa?
Naweza nikasema wajiandae kwa mazuri, mazuri yanakuja, kwa maana ya kwamba kutokana na hizi game tunazokuwa tunazipata za friend match za timu ambazo zinashiriki ligi kuu, tukifanyia makosa, tukifanyia kazi changamoto ambazo tunazibaini kwenye hizi game, vijana watapambana vizuri sana na tutakuwa tunapata matokeo hususan kwenye uwanja wa nyumbani. Hatutoruhusu kama kwa tunapoteza mechi kwenye uwanja wa nyumbani. Leo imetokea kama mlivyoona, tumepush lakini ilikuwa nje ya uwezo wetu. Wameweza kutumia chance moja ambayo wameitengeneza wakapiga free header. Kwa hiyo tutafanyia kazi changamoto ambazo tumezibaini kwenye mechi kama ya leo.
Unawamaanisha nini sasa mashabiki wa Nyankumbu ama mashabiki wa mpira hapa Geita? Geita Queens inaenda kuleta mabadiliko ya namna gani hapa, mashabiki watarajie?
Naweza nikasema Geita Queens inaenda kuleta revolution kwenye mpira wa soka wa Tanzania. Watafanya vizuri, kwa hiyo waipende timu yao, wawe na moyo juu ya timu yao, waisupport asilimia zote ili iweze kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana coach.
Asante sana.